Iko katika kampeni ya kukusanya vyuma vyote vya reli. Na napenda kutoa angalizo kwa mwananchi wa Tanzania, labda kama alipitiwa au akajisahau, akajaribu kuokota chuma cha reli akaweka nyumbani kwake, na waomba waweze kurejesha katika station husika, kwa sababu shirika la reli Tanzania ikikamata nyara ya reli kwa mwananchi wa kawaida, kuna adhabu ambayo inatolewa. Kuna adhabu ya kifungo na kuna adhabu ya fine. Kwa hiyo tunaomba yeyote ambaye ana nyaraka ya reli nyumbani kwake au amehifadhi sehemu yoyote aweze kurejesha, kwa sababu fine ukikamatwa na hiki kifaa cha reli ni kuanzia zaidi ya milioni 50. Na tofauti na hivyo, kifungo cha huyu ambaye ataikamatwa na nyaraka za reli ni zaidi ya miaka 5 kwenda mbele.
Na akirejesha mwenyewe labda ndo anakusikia sasa anacho na anaamua kurejesha.
Na kama akirejesha mwenyewe inakuwa amerejesha sehemu salama, na shirika la reli Tanzania haitaweza kumwadhibu chochote kile. Ndio maana tunaomba wananchi wa Tanzania popote pale walipo, waliopata fursa ya kutusikiliza na wale ambao hawajapata fursa ya kutusikiliza, na yeyote atakayeona kuna nyaraka za reli sehemu ambayo si shirika la reli Tanzania au si katika yale magodown ya reli Tanzania, basi atoe taarifa katika ofisi za karibu za shirika la reli Tanzania. Au akishindwa kufika katika ofisi za shirika la reli Tanzania, tuna ile toll free yetu, kuna namba za simu za bure ambayo ni 0800110042. Namba hii ni ya bure. Atoe tu taarifa zozote ambazo zinazohusiana na shirika la reli Tanzania. Aidha mtu anataka kufanya uhalifu au ana mataruma au ana reli au pia anataka kuuliza huduma zetu za shirika la reli Tanzania zikoje au anahitaji nini, basi shirika la reli Tanzania tuko tayari kumhudumia.